Nataka Kiborek na vibaraka wake wanisikize vizuri. Nyinyi hamjui ile vita tulikuwa nayo na Rais Kibaki. Rais Kibaki wakati aliingia tamu yake ya kwanza, akienda kumaliza tamu yake ya kwanza, sisi Wakikuyu ndio tulikuwa tunamlima asubuhi na mchana na usiku. Ni ukweli ama si ukweli? Rais Kibaki was forced to dissolve his cabinet, entire cabinet, wakati alimismanage maneno ya referendum ya yes and no, machungwa na bananas. Ukweli sio ukweli? Ukiona rais amedissolve cabinet yake yote, kulikuwa kunachekwa. Sasa wewe kijana Kiborek umezaliwa juzi. Wewe soma historia kwanza before uropokwe vile unaropokwa. Soma historia wewe. Wewe Kiborek, nataka usome historia ujue hivi. Uhuru Kenyatta mtoto wetu alikuwa rais for 10 years. Ukweli sio ukweli? Sisi ndio tulikataa kusikiza Uhuru. Ndio Uhuru. Uhuru alituletea baba, wakapanda mlima, tukakataa na tukawafukuza. Kama sisi ni wakabila, tulikataa kusikiza mtoto wetu, tukachagua mtoto wenyu. Na wewe una adabu, unakuja kutuongelesha hivyo hapa Kiambu. Hata heshima huna, unakuja kututukania kwetu. Wewe Kiboreki, wewe mkiwa na kina Sudi, tame your mouths, fungeni midomo. Haiwezekani kuwa hata shukurani hamna. Wako na shukurani hao? Tuliwachaguliwa mtoto wao, tukakataa kusikiza rais wetu Uhuru Kenyatta, akatubembeleza, akatupeleka Sagana, akatuletea wazee wa kiama ni gwadhuri. Tukakataa kusikiza mtoto wetu. Kama sisi ni wakabila, vile unajaribu kusema, tungechagua huyu mtoto wao? Wewe wacha zako wewe. Acha zako wewe. Hiyo kanarrative mumeanza hiyo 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 hiyo, tumekukanya wewe Kiboreki wewe. Na utupatie heshima. Watu wangu wewe. Watu wangu. Hiyo maneno tumekataa. Ni mwega. Sisi tulichagua Ruto kwa raha zetu na kupenda kwetu. Si ndio? Lakini akikosea, akiua watoto wetu tutanyamaza? Akituletea mbolea iko na uchafu tutanyamaza? Akitoa watoto wetu kwa NEMIS tutanyamaza? Akikataa kumaliza barabara zetu zile zilianzishwa na Rais Uhuru tutanyamaza? Wangapi wanasema Gathoni aendelee? Gathoni aendelee!